Shehe unkuwa shehe shehena, eh? Shehe unkuwa shehe shehena. Nyinyi ndio wale astaghfirullah, subhanallah, mtume apendi, wajua nabii alisema, wajua yule alisema hivi na hivi si vizuri. Kumbe nyinyi ndio wachafu namba sufuri. Nyinyi ndo wachafu namba sufuri. Haya baba, connection zako zimvuja, sura utaiweka wapi mwaya? Mawaidha yote hayo. Ah, jamani, nyie muogopi? Ah, jamani. Jamani. Wewe, yani hata nikienda kiangalia video zako mpaka sasa bado siamini. Lakini vile sura ilikuja pa. Yani umeonyeshwa hadi na sura. Unajua at least ungekuwa umejificha ficha kidogo. Yani hadi na sura ikaja pa. Ah! Haya jamani, niwatakie Ijumaa karimu. Yaani Ijumaa leo kuja sijui vizuri wala vibaya, lakini kuja vizuri. Wanafiki tuwatambue bwana, kwani iko nini? Ah, mimi hamuogopi, mimi naogopa.
Sheikh Omar bin Awadh ni sheikh wangu mzuri sana, yani ni kijana ambaye nilikuwa nampenda na mpaka sasa nampenda. Yani ni mtu ambaye yani nampenda nasaha zake, video zake, ye mwenyewe, yani hivyo tunampenda sana tu. Sijawahi fanya video za kutrendi kwa mtu tangu niingie TikTok. Sijawahi fanya video za mtu sijui ametrendi. Sijawahi fanya video za uchafu wa watu. No, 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 no. TikTok yangu sipost mambo hayo. Lakini kwa sababu huyu ni sheikh wangu na ni mtu ambaye nampenda na nafsi yangu ilimtunuku, wanamposti WhatsApp yangu, yeye mwenyewe wapenda kusema wajifanya wajidai umrembo, lakini hujui kama wewe ni marehemu mtarajiwa. Sasa kwa yote yaliyotokea, yote yaliyotendeka, twamshukuru tu Mwenyezi Mungu. Na we pia sema alhamdulillah. Sasa ndio utawajua marafiki zako ni wapi watakao kucheka, watakao kusema, watakao kulaumu, watakao kuona, yani mambo mengi sana. Maana ile iliyotokea, video zilizofanywa, ile yote ni shetani ya. Ni hivyo tu, yani hii ni dunia, dunia ni duara. Yeyote aliyefanya kitendo kama kile kwa kukuposti wewe mpaka sasa hivi video za run viral, pia Mwenyezi Mungu atajua atamlipa vipi. Yeah, that's it. Yani wewe ni mtu ambaye nakupenda, nakupenda ndio maana yani nakuja na sauti nyingine, yani hivyo tu. Wajua kuna ile huwezi amini, ukija ukiambiwa we motivator wako mtu fulani amefanya hivi, ndo hivyo. Lakini kila kitu chataka subra, tuwe na subra ndo tutafika kwenye malengo ambayo tumeyapanga kufika, malengo ambayo tunaweza kusemezana na Mwenyezi Mungu time ya swala, kila kitu ni subra. Sheikh wangu mimi nakupenda, napenda nasaha zako na nitakupenda mpaka kesho. That's it, hivyo tu, maana hatujui kesho yetu. Mwenyezi Mungu alisema kesho yetu tu ndo hatuijui kesho yetu jamani. Unlala kesho amka uko ndani ya kaburi. Unlala kesho amka uko ndani ubanwa michanga. Unlala kesho kuna bao. Sasa kesho yetu hatuijui sisi. Unlala unaamka kesho uko ndani ya kaburi na time ya swala na hukuwa mtu wa kuswali na muadhini ndo adhini. Sasa Sheikh wangu mimi nitaendelea kukupenda, sawa, connection zako zinavuja, but nakupenda mpaka kesho, hivyo tu.
Oe jamaa, cheki, tuache unafiki. Unafiki tuache. Wapata mtu akwambia, "Oh, mstiri mwenzako na utastiriwa." Yeye kashindwa kujistiri, kachukua simu kajirekodi. Mimi kama nani moyo huo niwe nao? Sina moyo huo. Alafu ngoja nikwambie, siku zote Mwenyezi Mungu hamwadhirishi mja wake mwema. Hamwadhirishi, waadhirisha hawa walovaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Mm? Mwenyezi Mungu, wajua hii dini yetu ya Kiislamu nyepesi, sisi ndio tuifanya ngumu. La taqrabu zina, tushaambiwa na tusiikaribie zina. Zina twaikaribia, sawa, si tumewekewa toba, toba ila Allahi toba tunasuha, tutatubia. Lakini sasa mtu atakumuonesha Mwenyezi Mungu kwa wewe mshababi wa mashababi, ushatenda zina, ushatenda ulanisi wote, wachukua na simu sasa wajirikodi. Ulikuwa wategemea nini? Hmm? Ulikuwa wategemea nini? Wajirikodi ili iweje? Si wataka kutrendi? Na sisi mabingwa wa mabingwa kutrendisha tuko hapa. Ulovaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Mungu atawaibisha mwaka huu.